Ni wazi na naamini unafahamu vizuri ama vyema kabisa kuhusiana na rekodi za kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye mpaka sasa ni kwamba amesimama kwenye bench la wekundu hao wa Msimbazi Simba kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara takribani 10 tu ya ligi hiyo, ikiwa ni michezo michache kwa tathmini, lakini pia amepitia mengi magumu, ikiwa ni pamoja na haya ya baadhi ya mashabiki kumhitaji kuondoka, lakini yote kwa yote ni michezo 10 ambayo ameweza kuisimamia mpaka sasa hivi, na ni kweli ni kwamba ndani ya michezo hiyo 10 ni kama amepitia magumu mengi, ikiwa ni pamoja na rekodi alizonazo, ikiwa ni pamoja na Sven, kocha mkuu wa Simba, amekaa bench kwenye jumla ya michezo 10 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mara baada ya kumri ama kuirithi mikoba ya Patrick Aussems Uchebe, na mara baada ya hapo amejitahidi kwa kiasi kikubwa katika michezo hiyo 10 aliyoweza kusimama ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako ameshinda mechi 8, sare 1 na ameambulia kichapo cha kufungwa 1-0 mbele ya JKT Tanzania, kwa ndo mchezo wa mwisho kuelekea katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Wachezaji wake wamefunga jumla ya mabao 23 ambako amefungwa ama wamefungwa mabao takribani 8 mpaka sasa. Kati ya hayo manake ukitoa utaona goal difference inakavyobakia, lakini matokeo yake ambayo yameweza kuyapata katika michezo hiyo 10 yako namna hii, ambako mchezo wake wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulikuwa ni dhidi ya Lipuli katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, tukishuhudia akipata ushindi mnono ama mkubwa wa magoli 4-0. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni ule wa KMC alikuwa akimkaribisha Simba katika dimba hilo hilo la Uhuru, ambako Simba alifanikiwa kushinda goli 2-0 Simba dhidi ya Ndanda pale katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, Sven akiwa amesimama bench, Simba anapata ushindi wa goli 2-0. Lakini mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam wanafanikiwa kutoshana nguvu ya goli 2-2. Lakini mara baada ya hapo alisafiri kuelekea kule kanda ya Ziwa ambako alikutana na Alliance, ambako Simba alikuwa anakaribishwa katika dimba la CCM Kirumba, ambako Simba alifanikiwa kushinda goli 4-1. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni ule ambao dhidi ya Simba, Simba akafanikiwa kushinda kwa goli 2-0 katika dimba lile lile la CCM Kirumba. Pambano jingine lilikuwa gumu la kuvutia ilikuwa ni pambano la Simba dhidi ya Namungo kutokea Lindi katika dimba la Taifa. Simba anafanikiwa kushinda kwa goli 3-2, ikiwa ni mara baada ya dakika 90 kukamilika na zile za nyongeza ndipo walipofunga goli la utata, namzungumzia Meddie Kagere MK14 the Terminator. Lakini pambano jingine ni Simba dhidi ya Coastal Union na Coastal Union kutoka mkoa wa Pwani Tanga, wale wa vitunguu hawa Simba wakiwaadhibu kwa goli 2-0. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni ule ule wa kutanisha Simba dhidi ya Polisi Tanzania, Simba wakapata ushindi wa goli 2-1. Mchezo mwingine ulikuwa na utata wa marefari ambao John Raphael Bocco anadaiwa goli la ushindi la Simba lilikuwa la dhuluma, na ndio maana tumeshuhudia baadhi ya hatua kuchukuliwa katika mchezo dhidi ya Namungo, na bado ripoti dhidi ya Polisi Tanzania nazo zinasubiri. Lakini Simba kaambulia kichapo katika pambano alikuwa anamkaribisha JKT Tanzania, maafande wa JKT katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba kaambulia kipigo cha goli 1-0. Naamini watamkumbuka sana Adam Adam dakika 24 akiwaadhibu wekundu hao wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni pambano la aina yake ambalo pia lilikuwa ni pambano la kwanza kwa wachezaji wawili waliosajiliwa katika dirisha dogo la usajili, mzungumza Luis Miquissone pamoja na Shiza Ramadhani Yahaya Kichui ambao walicheza kwa mara ya kwanza katika pambano hilo, lakini pia Miquissone akitengeneza rekodi ya aina yake mara baada ya kumaliza dakika 90 katika pambano hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kukipiga kutokana na kuchelewa kwa hati za uhamisho wa kimataifa. Nazungumzia ITC International Certificate Transfer ile ambayo iliweza kuchelewa, lakini kocha wa JKT Tanzania mwenyewe Abdallah Mohamed Bares yeye alifichua siri ya kuwachapa Simba bao 1-0 kwenye mchezo wao huo ambao ulipigwa siku ya Ijumaa, ambao ulipigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. JKT Tanzania iliichapa Simba ambao ni vinara wa ligi kuu wakiongoza na pointi 50, huku wao wakiwa na nafasi ya 8 na pointi 30. Bares amesema kuwa waliwazidi ujanja Simba baada ya kuingia uwanjani wakiwa na plani ya kuwadhibiti eneo la kiungo ambao Simba wamekuwa wajanja sana hapo. Tunajua Simba ni timu nzuri kwenye kiungo, ndio wanafanya vizuri zaidi, hivyo tulihakikisha pale kati hao wachezi na vijana wangu wakafanikisha hilo, alisema Baresi ambaye kabla ya JKT Tanzania alizofundisha timu za Tanzania Prisons, nazungumzia Wajelajela na Ndanda Football Club. Na hata hivyo pia pamoja na kuwadhibiti Simba aliwashambulia sana langoni mwao, lakini wachezaji wake walipambana kuwazuia na kushindwa kusawazisha bao hilo. Kuna kipindi Simba walitushambulia mno, lakini wachezaji wangu walikuwa Makini, hawakuruhusu bao na wapongeza sana kwenye hilo. JKT Tanzania imekuwa klabu ya pili kuwafunga Simba msimu huu. Ya kwanza ilikuwa ni Mwadui Football Club yenye ambayo ilishinda goli 1-0 sawa na goli lililoshinda JKT Tanzania ikitofautiana uwanja, na wakati huu ukiwa ni mchezo wa kwanza katika mzunguko wa pili. Ule ulikuwa ni mchezo wa mwendelezo kunako Ligi Kuu Tanzania Bara akiharibia Simba katika kipindi hicho ambacho pia alikuwepo kocha Patrick Aussems, lakini sasa hivi pia Simba inafungwa ikiwa na chini ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye amekuwa kwenye joto la kutokuhitajika na mashabiki, ikiwa ni pamoja na kudai kwamba Simba haionyeshi kiwango kile ambacho wao walikuwa wanakitarajia ama wanadhania kwamba kingefaa zaidi kama Simba wangekionyesha, kwani wao ni level zingine kama wanavyodai wenyewe, wanadai ni watu wa levels. Yote hayo pia yameweza kusababisha vuguvugu, taarifa mbalimbali pia kusambaa kila mara kuweza kuonyesha utofauti nani zaidi kati ya Patrick Aussems pamoja na Sven Vandenbroeck Lwadik, miongoni mwa makocha ambao wametua na nimekutangazia ama kuwekea bayana rekodi zake ambazo amefanikiwa kuzionyesha katika michezo 10 ambayo amefanikiwa kuiongoza Simba, ikiwa ni pamoja na kupata ushindi katika michezo takriban 8 na kupoteza michezo ama mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Ni rekodi nzuri kimichezo ukitazama vizuri, lakini pia ni kama upepo hauko sawa, kwani kocha mkuu wao wa Simba Sven Vandenbroeck hatimaye kazi yake iko mashakani kutokana na matokeo ya soka, lakini pia kiwango, nazungumzia ile performance katika michezo mbalimbali ambao mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi walimkumbuka kocha wao aliyetangulia, namzungumzia Patrick Aussems ambaye pia amewatuliza mashabiki hao kwa kuwapa ujumbe murua kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter. Akizungumza na vyombo vya habari katika mahojiano maalum akiwa Ufaransa, Aussems yeye amesema amefuatilia sana maendeleo ya timu hiyo yake ya mchezo akiwa kwake na anajua kila kinachoendelea. Kocha huyu amesema kuwa katika kila mchezo unapomalizika amekuwa akipokea tathmini mbalimbali za mashabiki wa timu hiyo ambako wakimkumbuka na kumtaka kurejea tena ndani ya kikosi hicho ama viunga vya wekundu hao wa Msimbazi Simba. Simba ipo katika moyo wangu. Kuna kazi nzuri nilifanya pale, kwa hiyo naifuatilia sana kila ninapocheza. Kuna wakati ninapoondoka na wakati inapo dondoka, na tuna wakati pia inashinda. Wapo ambao walikuwa wanatumia maneno makali, lakini sikuwahi ama sikuwa na tatizo nao. Yote kwa yote ni kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikifuatilia Simba kwa karibu sana. Amesema kwa sasa amekuwa akipokea ujumbe mbalimbali ama jumbe mbalimbali katika simu yake kutokana kwa mashabiki wa timu hiyo wakimtaka kurejea haraka kazini, lakini amekuwa akikosa cha kuwajibu. Raia huyo Ubelgiji ambaye amesema ujumbe ama jumbe mbalimbali pekee anaweza kuwapa mashabiki wa timu yake ni kwamba anawahurumia na wakati mgumu anaokutana nao na sasa, na hata wenyewe mwenendo huo unaokosesha raha kabisa. Lakini pia naona sasa mambo hayaendi vizuri kwa sasa. Nimekuwa nikipokea jumbe hizo nyingi sana kwa mashabiki wakiniomba kurejea Simba kila mechi za hivi karibuni zinapomalizika, kama mtu ambaye niliishi kwao nao kwa amani, inaniumiza pia, na ni rahisi kufurahi na si rahisi kufurahi unapoona sehemu ambayo ulifanyia kazi vizuri mambo hayaendi vizuri, inaumiza sana. Aidha, kocha huyo amesema baada ya mchezo wa juzi kati ya JKT Tanzania ambao wekundu hao wa Msimbazi Simba walilala kwa bao 1-0, unajua kwamba mwenyekiti wa bodi ya klabu hiyo Mohamed Dewji almaarufu kama Mo anaumia zaidi na hali hiyo, lakini amemtaka kutulia, kutanguliza subira katika wakati huu. Anasema kuna wakati nilishtuka niliposikia ameamua kujiondoa kama mwenyekiti wa bodi. Haikuwa taarifa nzuri kabisa kwa Simba, lakini baadaye naona alibadili uamuzi wake. Kwa sasa najua hali ya timu itakuwa inasumbua kama mtu ambaye anaweka nguvu kubwa katika mashabiki au kiongozi yoyote, lakini nimetumia ujumbe, naona anahitaji kutulia zaidi, asikate tamaa. Hayo aliyesema Patrick Aussems akiweka bayana kwamba bado kumbe wanawasiliana vyema na Mo Dewji ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani. Lakini pia ikawa ni mara baada ya mwishoni mwa mwezi nadhani mwanzoni mwa ilikuwa ni Disemba kama sio mwanzoni mwa Novemba ambako kibarua chake kiliota nyasi, nadhani mwanzoni mwa Novemba kiliota nyasi na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli inachukuliwa na Mbelgiji mwenzake. Nazungumzia Sven ambaye kwa kiasi kikubwa ni kama majukumu Mashabiki wanaona yamemshinda, lakini kiukweli baadhi ya watu weledi wanaolifahamu soka ni kwamba wamedai au wanadai kwamba wampe muda ama apewe muda aweze kuonyesha kile ambacho alitaraji kukionyesha mbele ya wana Msimbazi hao. Lakini pambano dhidi ya Mtibwa Sugar ni kipimo kingine tena ambacho amewekewa uzani kuweza kuhakikisha kama ataweza kufurukuta na kuweza kuchomoka katika mtego huo mgumu ambao inadaiwa kwamba aliitwa pia na kwenye bodi ya Simba ikiwa ikiongozwa na Senzo Masingiza ambaye yeye ni mtendaji mkuu katika bodi hiyo, namzungumzia CEO. Na baada ya hapo alizungumza mengi ikiwa ni pamoja na kumuuliza kuhusiana na kudorora kwa kiwango cha kikosi hicho kwa siku za hivi karibuni, lakini majawabu yake yalikuwa ni pamoja na michezo kufuatana mfululizo kwa siku za hivi karibuni, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao ni tegemeo kwake wamekuwa ni majeruhi ikiwemo Deogratias Kanda na baadhi ya wachezaji wengine ambao walikuwa majeruhi na sasa wanaonekana kurejea, lakini bado Mzamiru Yassin pamoja na Miraji Athumani Sheva Shevchenko bado hawajarejea. Na hii ni kwa mujibu wa Patrick Rweyemamu ambaye alikuwa akieleza hali halisi ya safari kuelekea Morogoro na mpaka walipofika na wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika pambano hili la kesho Februari 11. Pambano safi lenye viwango na hadhi ya kiasi chake. Moja kati ya vitu muhimu ambavyo natamani kuviona katika pambano hili ni pamoja na marefari wakiwa wamejizatiti zaidi katika kuhakikisha wanalisimamia pambano hili katika viwango vinavyostahili kuendana na namna ambavyo kumekuwemo na mwenendo usioridhisha sana kwa siku za hivi karibuni kwa waamuzi, ikiwemo ni pamoja na kukataa magoli ya wazi, lakini pia kukataa ama kukubali magoli ya offside, kitu ambacho pia kimekuwa kileta utata katika soka letu, na hili pia limekuwa halivutii sana hata kwa mashabiki. Kwa hiyo naamini pia itakuwa ni mchezo mzuri kwa marefari kuweza kurekebisha makosa aliyoweza kuyafanya kwa siku za hivi karibuni. Kwa mwezi wa kwanza na wa pili hapa kumekuwa na vuguvugu hilo la kutuhumiwa kwa marefari, lakini yote kwa yote pia naamini Simba kwa nafasi ya kuweza kufanya marekebisho kwa makosa aliyofanya katika mchezo wa JKT Tanzania. Lakini JKT hawa Mtibwa Sugar wamekuwa hawana matokeo mazuri pia katika michezo yao ya mwishoni, licha ya kuwa na kumbukumbu nzuri katika mchezo wao wa mwisho alikumbana na Simba, ilikuwa ni dhidi yao kwenye Kombe la Mapinduzi fainali, na Mtibwa Sugar anafanikiwa kunyanyua ndoo mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo naamini pambano la kuvutia zaidi lenye hadhi yake, viwango vyake, na naamini nafasi ya kuweza kuchangia kuona namna gani pia kuelekea katika pambano hili zuri na lenye kiwango. Rekodi zitambeba Sven kuendelea kusalia Simba kwa maana kwamba michezo yake 10 ameshinda 8, amepoteza 1, ametoa sare 1. Hili unalionaje? Itakuwa ni rekodi nzuri kwake ama ataweza kuendeleza rekodi ya kushinda ama atapoteza tena pambano hili linaloonekana kuwa gumu pia, ambako ni kati ya vitu ambavyo vimesababisha pia baadhi ya wachezaji ama kikosi kizima kusafiri mpaka Morogoro kwenda kuwakabili Mtibwa Sugar, na ni moja kati ya pambano la subiriwa kwa hamu na mashabiki wa pande zote. Nazungumzia Mtibwa Sugar pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, hasa hasa wekundu wa Msimbazi Simba, kuona kama mwalimu atafurukuta, na kama akishindwa kufurukuta huenda ikawa ni tiketi mojawapo pia ambayo itaongeza lile joto la yeye kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ana kazi ya ziada kukipanga kikosi chake vizuri, na unaweza ukafanya prediction pia. Unadhani nani aanze katika pambano hili, nani akae nje kuendana na namna unavyoona, kwa sababu kwenye pambano la JKT Tanzania tulishuhudia baadhi ya watu wakilaumu kudai kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawakustahili kuanza kwenye pambano hilo. Yote kwa yote, na nafasi ya kuweza kuyachangia kadiri itakavyoona yawezekana hapa, nami niko tayari kuweza kuyasoma maoni yako kadiri utakavyokuwa umekwisha kuyaandika kuendana na kile ambacho kimechukua nafasi.